Sababu ya pili ya kuzuiliwa dua, wa min a'zam, na ndiyo sababu iliyokuwa kubwa zaidi kuliko zote. Wa kathiru minna la yantabih lihadha, na wengi wetu hatutanabahiki na sababu hii kuwa inazuia mtu kujibiwa dua yake. Aklul haram, kula vitu vya haram, vitu ulivyopora, vitu ulivyodhulumu, vitu ulivyoiba, haram. Mtu akawa ala vya haram alafu anatarajia dua yake ijibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatiyanna ala nnasi zaman, zitakuja zama mbeleni. Anatabiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sikutabiri, anatupa habari ya uhakika. Maanake kutabiri ni kubahatisha. La yatiyanna ala nnas zaman, kutakuja zama kwa watu, la yubali almar bima akhadha almal, mtu katika zama hizo hajali anachochukua miongoni mwa mali, amin halal am min haram, hajali anachokipata ni cha halal au ni cha haram, hajali, ili mradi nimepata. Ayuha nnas. Alafu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, enyi watu, inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri na hapokei wala hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Allah amewaamrisha waumini kama yale aliyowaamrisha mitume. Aliwazungumzisha mitume akawaamrisha, akawaambia, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni vilivyokuwa vizuri na fanyeni matendo yaliyokuwa mema, mimi najua yale mnayoyafanya ya siri na dhahiri. Na alafu akawazungumzisha waumini pia akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vilivyokuwa vizuri miongoni mwa tulivyowaruzuku. Thumma dhakara ar-rajulu yutilu safar, kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamzungumzia mtu aliyetoka safari ya mbali, ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila sama, mtu huyu anatoka safari ya mbali, ana kila alama ya uchovu, amechoka sana, ana vumbi limemtapakaa mwilini, sura yake yaonyesha kachoka, ni udhalili na unyenyekevu wa hali ya juu. Yamuddu yadaihi ila samaa, anainua mikono yake miwili mbinguni akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu na udhalili wa hali ya juu, na kachoka, anasema ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, ewe Mola wangu mlezi. Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. Lakini huyu pia chakula chake cha haram, kinywaji chake cha haram, mavazi yake ya haram, amekulia katika haram. Fa anna yustajabu lidha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ajibiwe vipi dua yake? Wallahi la yustajab, wallahi hatojibiwa dua yake. Ana kila sababu ya kujibiwa dua, unyenyekevu na upole na udhalili wa hali ya juu, na mikono kaiinua juu, na huenda chozi likamtoka akasema ya Rabbi, ya Rabbi, lakini hajibiwi. Kwa sababu gani? Aklul haram, kula vilivyokuwa vya haram. Yajibu an naghtanim hadhihi alfursa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa, tutumie mwezi huu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba dua na kueleza matatizo. Fil iktharu lidua, kithirisha sana kusoma dua katika mwezi huu. Wallahi ukasoma dua kwa ikhlas na unyenyekevu na ukajiepusha na yale ambayo yanazuia dua kupokelewa, na ukafata adabu na utaratibu wa dua, utatoka katika mwezi huu Allah amekujibia dua yako, amekuinua daraja.